Wazee wanasema hivi, ili kinyonga aweze kukwepa moto wa msituni, lazima aachane na tabia yake ya baba zake ya kutembea kwa maringo, kwa majidai. Lazima aachane na hiyo tabia. Huu mfano ni mzuri sana. Unajua kuna familia za tangu zamani baba zao waliwafundisha majivuno sana, kukaa special, kujifanya special special, kutembea kwa majivuno majivuno. Sasa hivi haya majivuno hayaendi tena. Inabidi ujifunze kuachana na maringo ya baba yako alikuwa anakufundishaga, sio mama yako alikuwa amekufundisha namna ya kujitenga na watu, kuongea ongea, sijui kubinua binua mdomo, sijui kufanyaje nini. Haya maringo lazima ufikie mahali kwenye maisha ya sasa hivi uachane nayo, kwa sababu pengine aliapply sana kipindi hicho, sio sasa hivi tena. Sasa hivi lazima ni faster, ujifunze faster, kujishushusha, kaa na watu, ongea na watu vizuri. Unajifanya kutembea majestically kama zamani. Ah, we siku hizi, zamani ilikuwa nyumba moja tu ndio yenye umeme. Sasa hivi kila mahali kuna umeme, kila mahali. Nyumba moja tu isiyo yenye sakafu. Sasa hivi kila mahali amejenga, kila mtu amejenga nyumba ya block kila mahali. Unajifanya sisi ni watu nyumba yetu ndio ina umeme, nyumba yetu ndio yenye bomba ya maji kuja kuchota hapo. Sasa hivi hamna tena. Sasa hivi bomba ziko kila mahali. Maisha yamebadilika. Mambo ya kujitembea majestically, kujifanya kwetu ndio special, wewe hamna tena sasa hivi. Mambo yamebadilika. Sasa hivi usijifanye kutembea kama miondoko ya babu zako, eti kwa sababu ni kinyonga. Hamna, sasa hivi maisha yamebadilika. Lazima ujifunze. Moto umetoka msituni, sasa hivi shika njia, badilisha muondoko, kimbia. Mambo ya kujifanya ho ho ho, hamna tena sasa hivi. Jioni njema, bye bye.